First of all, for the organizers of this meeting, thank you very much.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Wakati ambapo Fred Matiang'i aliingia hapa nchini Kenya, aliingia kijeshi. And don't forget guys, wakati ambapo Fred Matiang'i aliingia hapa nchini Kenya, pale Jomo Kenyatta International Airport, William Ruto alipanic, akatumanisha his economic advisor upande wa Meru kwenda kufix mambo because mountain ilijam na imeenda. So kuna vitu na ambavyo Moses Kuria alienda kufix pale, ili wakati ambapo Fred Matiang'i ataanza campaign, hiyo kaunti ya Meru iwe ni ya William Samoei Arap Ruto.
County is trying to do for people what they can do for themselves. People of Meru just need opportunity. If it's market, give them market. Hiyo ingine wanaweza. Give them access to seed. With their money, they will buy the seed. So if you could be that county that focuses on things that are going to outlive us, it's very important. Hata kama sio kiti ya governor, kwani tunaishi hii dunia forever? So we need to focus on things that we can be able to things that are going to outlive us. Yes. So the best okolea you can give them is to give them things that they can outlive you. Outlive you, whether you are there or not there.
Extend these grace not only to potatoes, not only to bananas, extend also to other value chains like mangoes. We produce mangoes. We produce avocado in Meru in large quantities. We produce miraa. Bwana Ndegwa, look for a way of bringing some products, some economic booster into the miraa economy. Because
So William Ruto ametense and William Ruto ako na wasiwasi kubwa tena zaidi. Na najua kitu na ambacho William Ruto anaenda ku make sure anaenda kupeana Fred Matiang'i punishment, anaenda kumfungulia cases especially zile za River Yala.
On the case of River Yala, as you know, the IG and the DCI sent a special team down there that is working on that matter. As a rule of thumb, when investigations of that magnitude are going on, we don't over sideline commentaries while that is going on. It's a very unique occurrence, as it were, and I need to clarify so that you, our colleagues, understand that it's not as if 19 bodies were found at once. The calculation is that over several months, we have cumulatively had a number of nearly about 19 or so bodies picked from that place. So a lot of work is going on. The DCI's forensics team is there, and a very strong homicide team sent down there by the IG is working on this. I would be patient and wait for the report from that team and the IG when that work has been complete.
I would not like to speculate on that matter, and I would like to request colleagues, whether it's from you good people from the press and our other colleagues, let's not speculate on that matter. And please, Nixon, I think that's enough for today. Thank you so much.
So mambo yamechemka hapa nchini Kenya, and I want you to listen to Fred Matiang'i, na hiyo ndio speech ambayo inampiga William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Matiang'i is saying that kukuwa kiongozi lazima ukuwe na courage. Unaona watu wangu, ambayo yeye anaamini ako nayo. So William Ruto anakosa usingizi kuanzia leo. Unaona watu wangu, na kuendelea until 2027. Because huyu jamaa ashaingia hapa nchini Kenya. And I want you just to listen and pay attention to this video, jinsi ambavyo Gen Zs they are now celebrating wakati ambapo Fred Matiang'i ameingia hapa nchini Kenya. Kabla tuendelee, and show me like video guys, na nasema thanks kwa hiyo like yako siku ya leo. Acha Mungu aweze kukuonekania na akutetee na uwe baraka kwa wengine wakati ambapo unawatamkia maneno waweze kubarikiwa na kuprosper. Unaona watu wangu, so nasema asanteni sana kwa kuweza kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you to listen to this speech ya Fred Matiang'i, na ndio inapeana William Ruto wasiwasi kubwa tena zaidi, because hiyo ndio kitu iko kwa akili ya Fred Matiang'i. Then listen to Gen Zs jinsi ambavyo wana celebrate after Matiang'i kuingia hapa nchini Kenya.
I've learned in the last 7 years as a minister. One, to succeed as leaders, we need to master enough courage. One of my favorite books in scripture is the book of Joshua. And 11 times or more, because that's from the version of the Bible that I read, the Lord kept telling Joshua, be courageous, do not be afraid. Surely God himself would not tell a human being not to be afraid if he didn't think you can actually be afraid.
And it means huyu jamaa hana uoga wowote, haogopi William Ruto, haogopi kuface challenges wakati ambapo atakuwa anafanya kampeni hapa nchini Kenya. Na nilikwambia guys, huyu jamaa kuwe tayari kuface mambo ya police brutality. Unaona watu wangu, because wakati ambapo atakuwa anaenda kufanya campaign, William Ruto ata make sure anafinya huyu jamaa kabisa, because yeye ako ndani ya serikali. Na huyu jamaa pia unajua alifinya William Ruto hiyo wakati zaidi. Unaona watu wangu?
Mimi nimefurahia, mimi sijawahi furahia kama vile nimefurahia leo. Ati kusikia rais wangu mtarajiwa Fred Okengo Matiang'i ako huku. Thank you Lord, thank you Lord. Sasa kimeumana na nikimwambia kimeumana, msiniulize. Fred Okengo Matiang'i, tunajua wewe ni simba. Karibu, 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 karibu nchi yako. Na ukanyage bila usishtuliwa na mtu. Unajua wanafanyia sasa, wataanza kukuwekelea maneno. Fred Okengo Matiang'i, panajali, sisi iko na kura, kura iko. Kura iko. Tuko na familia na wanakubak. I have wanaitwa Gen Z, niko nao mimi, familia yangu. Familia yangu votes zao zote ni zako. Fred Okengo, hawa watu tunajua you are not a politician but you are a leader. Hawa watu wameiba mali ya umma. Fred Okengo, usilale. You can't run this government or your government without money. Warudishe pesa za raia zote zenye wameiba na usiwahurumie. Watu wapoeshe uji kama Waititu. Thank you. Karibu.
Matiang'i ngoboria Matiang'i tigatenene.
Gen Z wote wako nyuma ya Matiang'i ya 2027 kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Majenzi wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Who must go? Zakayo must go. He must go.
Fred Matiang'i, I am warning you, stop doing politics. I am unstoppable. I have 7 more years as the president of Kenya. Instead, come to my office. Let's talk.
Kimeumana, kimeumana, kimeumana. Na nikikwambia kimeumana, usiniulize. Mimi nimesikia roho yangu imefurahia.
Kama Fred Okengo Matiang'i ako huku, mimi iko nasikia ni kama mimi napanda juu naruka chini. Mimi nasikia niko nafurahia sana kwa sababu rais wangu amekuja mtarajiwa. Mimi sina hata leo nitakula vizuri. Leo nimekula kuku, leo sijai kula kuku, ni ile stress. Matiang'i, karibu sana. Hata kampeni hata usipige sana. Kampeni kura tuko nazo hivi. Sisi tuko na familia. Kuja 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 Matiang'i, kuja Matiang'i. Hawa watu najua leo hawatarara. Leo watashinda tu wakihara. Kocha kidogo sasa. Karibu sana Matiang'i. Matiang'i, tunajua you are not a politician. You are a leader. That is why we love you. Na unajua kazi. Matiang'i, hawa watu wameiba pesa. You can't run this government without money. Hao watu waitishe pesa zetu kama raia, waturudishie pesa zetu. La sivyo wafungwe jela kama Waititu huku. Waititu sijui anapoesha uji huko. Wote usiwe na huruma na hawa, warudishie pesa za Wakenya. Si ati wanakula hapa pesa wanaanza kuja kutunyea huku. Washikwa kabisa na wafungwe na warudishe mali ya umma. Wilfred Matiang'i. Dr. Wilfred Matiang'i. Dr. Wilfred Matiang'i. Matiang'i. Nimekuita mara ngapi? Mara nne. Na hii ni kusema wacha kujifanya hautaki kuwa kwa ballot box. Lazima utakuwa kwa ballot box. Wakenya tunaumia wakati wewe tunataka kusikia vile unataka kusema. Masikio yetu tunasikia ni kama iko na njugu karanga. Matiang'i, Matiang'i, tunajua ni wewe utasaidia Kenya hii. Hakuna mwingine, hatuoni mwingine. Na wewe Gachagua, Gachagua, fanya hivi. Usipoweka lineup mzuri na uweke Matiang'i hapo, hiyo mambo unasema sijui April, sijui May, sijui mtatuletea hiyo chama sijui lini. Kama hakutakuwa na Fred Matiang'i akiwa pale juu, hata wewe usituletee.
Elea kwamba tuje leo, siku ya leo tumkabidhi officially Matiang'i atoke nje afanyie wa Kenya kazi, na mnajua ile kazi amefanya, na ni mtu wa bidii, ni mtu anajitoa kwa kazi yake ile anafanya.
Tumeona vile amepata ushawishi mzuri, ushawishi mkubwa. He has been accepted all over the Republic of Kenya. So my appeal, or our appeal as people from this area where he comes from, is that we want to appeal to all the Kisii leaders, all the Kisii community, to come together so that we are able to support fully our son from this area.
Hey guys, now Matiang'i ameback. Alafu ujue ameacha ati job yake ya World Bank in Latin America kuja kufanya politics. But sasa ujue Kasongo atamfanya fame cause atamwekelea makesi right left right left na akuwe fame hivyo. But my big question is this, what do they have to offer? Cause Ruto is ready to dish money at a dish money for 2027. Na Gen Z washaamua ni Ruto must go, but them, what do they have to offer for 2027? Hii kiti ni moto. Let's see what he has in the table. Tuone nini itafanyika sasa. Mchezo ndio umeanza.
Wakisii, Fred Matiang'i ni presidential candidate wa Kenya, si presidential candidate wa Kisii. Mwache ujinga. Mkitaka kuwe candidate wa Kisii akuwe senator ama akuwe governor. Mwache kutusumbua na mwache kutupigia kelele. In the meantime, Matiang'i amefika Kenya na amekuwa welcomed hapa hivi warmly, na we are looking forward ku attend ile rally yake itafanyika Gusii Stadium on 15th of May. Kila watu inafaa waende Kisii tukaribishe president wetu, tu launch manifesto na kiongozi akwe amekaribishwa nyumbani. Hiyo ni point ama si point? Lakini wa Kisii mimi nawapea onyo. Hii ni kiongozi ya Kenya, huyu si kiongozi ati wa Kisii. Sawa? Hapo tumeelewana.
Fred Matiang'i officially Jubilee inataka kumfront. Wanataka amupeleke nyumbani William Ruto come 2027. They are very serious about it to an extent that from this Easter Matiang'i is jetting back to the country. Sijui amekuwa wapi. Na kulingana na Jubilee ataanza ground campaign from next week. So ataanza kufanya ground campaign za kufamiliarize na watu wa Kenya na kuanza kujitafutia kura.
It's a matter of days tuone. Unajua Kenya politics, they are very dynamics, and especially ukiangalia what is happening in Kisii now. We have two people there. We have former CJ, tuko na huyu Matiang'i. And I don't know how they are prepared, because I believe ndivyo kuwa president, you need a huge support from your own community before coming to us. So sidhani ama sijui kama the Kisii community, they are ready for Fred Matiang'i or former CJ. And I believe they are all competent. They are all good leaders who can transform Kenya. So it's a matter of days, tungoje tuone.
Matiang'i no. Mbona unakuja hivyo chini ya maji? Matiang'i, mbona Wakisii wote hatuko airport? Matiang'i, mbona gari za Shabana na watu wote hazikuja airport? You coming to the country is a big deal. Wakisii wote tunge Kenya mzima ilikuwa tukue huko. Ebu rudi alafu ukuje tena. Enda ng'ambo ukuje tena. Ndio tukuje tukukaribishe bwana. Hai,
I have shared a video on Fred Matiang'i, the former CS, arriving in the country. It's at the end of this video. So he was received by several people, among them the Jubilee Secretary General, Kioni. So this is what I think is happening in Kenya. Everyone that is trying to vie against Ruto, or whoever is seen in the public eye as if he could really bring a competition against William Ruto, William Ruto is fighting and developing a narrative that those people are not fit. The question I have is, because you have rejected Maraga, you've rejected Okiya Omtatah, you've rejected Wanjigi, you've rejected Matiang'i, who do you want to vie on your behalf, Kenyans?
We have betrayed our own people in terms of protecting them against drug traffickers and drug dealers. And we actually stare at the reality of losing almost a generation in that part of the country. And that is because of leadership. To confront challenges like those, you need courage, the conviction to contest convention. When I came into government, the most common thing you hear in government is when you ask people, why can't we do this? The most common answer is, that is how we have always done it. We don't want to do it differently because this is the way we have always done it. And yet, that way we have always done it has not worked for us. Whether it is setting exams and selling them and rigging them and cooking up grades that do not exist, people tell you that's how we have always done it. Even when you ask a very simple question, why do we mark exams and complete the marking by December, and then wait to release the results in March? They tell you that's how we have always done it. Because in between here we have 3 months to cook results, to interfere with the results and do what needs to be done. We need courage. My brothers and sisters, there is no day like another in leadership. Every day is new, and every challenge is new. In most cases, the challenges we face are daunting, whether you're talking about leading your own family or leading your organization. You must start with the conviction to challenge convention. That I am going to ask the question, why can't we do it differently? When I was in the youth group in church, we used to sing a chorus that time, which ended like, dare to be a Daniel, and dare to stand alone, and dare to have a purpose and live by it. So secondly, to succeed as leaders, really must have a purpose beyond self. We will not achieve anything as families, as communities, as a country, if we do not have in leadership the commitment to look beyond self. And again, let me tell you very sincerely, It's okay, it's fine and dandy actually to be a minister. I mean, you are paid well, you are driven around, you are even given bodyguards. You can drive for 7 days without going to the petrol station to fuel your car. But you can also be lost in that sort of opulence and you do nothing for the people who in the first place are the reasons why you hold the position.